Somo la leo ni somo muhimu sana lenye kichwa Kumbe tumeonywa. Somo la leo ni kama mwendelezo wa masomo mawili ambayo yapo kwenye hii channel yetu. Somo la kwanza likiwa mwisho wa rehema kwa Wasabato na somo la pili likiwa maandamano ya kuitisha ibada ya Jumapili. Kama haujatazama haya masomo mawili, yatazame ndipo utaweza kufaidika na hili somo la leo. Naanza kwa kusoma nawe kutoka katika kitabu cha The Great Controversy, page 580, paragraph 1. Nasoma kwa Kiingereza halafu kwa Kiswahili ndipo tuendelee. Marvelous in her shrewdness and cunning is the Roman Church. She can read what is to be. She bides her time, seeing that the Protestant churches are paying her homage in their acceptance of the false Sabbath, and that they are preparing to enforce it by the very means which she herself employed in bygone days. Kanisa la Kirumi lina ujanja na uwerevu wa kushangaza. Linajua kitakachotokea. Linautumia muda wake vizuri kwa vile limeona kwamba makanisa ya Kiprotestanti yanaliheshimu kwa kuikubali sabato yake ya uongo na kwamba yako tayari kuifanya iwe ya lazima wakitumia zile mbinu alizozitumia zamani. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, muda huu nauchukua Baba kukushukuru kwa kutupatia muda mwingine tena, mimi na huyu mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, tuweze kuambiana ya neno lako la upendo, na nakuomba kwamba utufunike kwa upendo wako na pia utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, tuweze kuelewa, tujitayarishe na tukushikilie na utushikilie katika jina la Yesu. Amina. Kumbe ndio sababu huyu kiongozi wa kanisa la Katoliki mwisho wa mwaka uliopita alisema alionyeshwa kwamba enzi mpya imefika ambapo dunia nzima watu wote wanaenda kuwa Wakatoliki, na akaomba Mary aweze kuifunika dunia na neema yake. Wanajua.
We are in the end times battle, but we don't believe it's the end of the world. If you read the saints carefully, they say it's not the end of the world, it's the end of this era. Something new is coming. The greatest triumph of the church in all of world history is coming, when the whole world will become Catholic, the entire world. And here's something that happened to me last year, just to give you some idea how great this is, what's about to happen, a great victory. And this prayer and the smaller one on the bottom will bring the victory about. That's what this is for. So there's a second prayer on your card, you see, in bigger print. Would you say that after me right now? We'll discuss it in a minute. There's a smaller prayer underneath. Would you say this now, beloved? O blessed Lady, spread the effect of grace of thy flame of love over all of humanity. Let's say it one more time. O blessed Lady, spread the effect of grace of thy flame of love over all of humanity.
Na ndiyo sababu hili jeshi la Papa wa Rumi limetuzingira na wanajua ya kwamba muda umefika. Ndiyo sababu unaona sasa maandamano ya pili wanayaitisha tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, na ndio makubwa ambayo dunia nzima itashirikishwa. We are asking people everywhere to organize an Earth Sabbath March for Saturday, July 2024 at 11 a.m. Feel free to do a march anytime, but we are trying to get the world out for a global march on Saturday, July 20, 2024 at 11 a.m. Organize or participate in an Earth Sabbath March. Wanajua Wanawasifu Seventh Day Adventists kwa jinsi ambavyo wanatunza sabato ya siku ya saba, wakisema kwamba huo ndio mfano unaotakikana kuigwa, hivyo ndivyo Earth Sabbath inavyotakikana kutunzwa. Na wao wenyewe wanasema ya kwamba Seventh Day Adventists wanaunga mkono swala la Earth Sabbath. Sikia vile wanavyosema.
Humans have a responsibility to be faithful stewards of the earth, as taught in the Bible. The Sabbath day of rest can play a significant role in reducing environmental impact and promoting sustainability. Seventh-day Adventists advocate for a simple, wholesome lifestyle that respects the natural environment. Caring for the environment requires personal and cooperative effort, and Seventh-day Adventists are committed to promoting healing at both personal and environmental levels. Their keeping rest one day a week supports the weekly Earth Sabbath movement.
Pia wanasema ya kwamba Wayahudi nao wanatunza Sabato kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni, na ya kwamba Sabato zote zinazotunzwa duniani, iwe ni ya Seventh Day Adventists ama kwa Wayahudi ama Sabato yoyote unayojua, wanaziita Sabbath traditions. Wanasema zitaunganishwa na kuwa Sabato moja na iwe ni Earth Sabbath. Sikia vile wanavyosema ya kwamba wanaenda kuunganisha Sabato zote ziwe Sabato moja.
The Sabbath, a sacred day of rest and reflection, has been observed for centuries in various religious traditions. Discover how this ancient practice is evolving to embrace a deeper appreciation for the natural world. Traditionally, the Sabbath is celebrated from sunset on Friday to sunset on Saturday, with deep significance in Judaism and some Christian denominations. It's a time for rest, reflection, and spiritual renewal. However, a new concept called the Earth Sabbath is emerging, encouraging a more holistic approach to Sabbath observance. It invites us to appreciate the natural world and honor our role as stewards of the earth. By exploring the similarities and differences between the traditional Sabbath and the Earth Sabbath, we can discover new ways to honor the Sabbath and deepen our appreciation for the earth. Embracing our role as caretakers of this planet can enrich our lifestyle practices. Learn to appreciate the natural world and embrace your role as a steward of the earth. Explore the Earth Sabbath concept and find new ways to honor the Sabbath while contributing to a sustainable future. Visit our website at www.earthsabbath.world.
Na unaposikiliza wanayoyasema, tazama jinsi wameandika huko kwamba ni Sabbath versus Earth Sabbath. Kwa hivyo wametangaza vita juu ya Sabato ya Mungu ili wainue Sabato yao ya duniani ambayo ni Jumapili. Na hawana aibu kusema kwamba hiyo Sabato moja ni gani, wanasema ni Jumapili. Kwa hivyo wanasema ya kwamba ujitayarishe sasa, uizoee Jumapili polepole, maana ndio inaenda kupitishwa kuwa Earth Sabbath. Sikia vile wanavyosema wao wenyewe.
Introducing the Earth Sabbath, a transformative initiative that encourages individuals and communities to dedicate one day per week to reducing energy consumption and allowing the earth to rest. Observing an Earth Sabbath can lead to significant environmental benefits, such as reduced carbon emissions, decreased water pollution, and less solid waste production. This simple act of mindfulness can have a profound impact on the health of our planet. To fully embrace the concept of rest, the Slow Sunday Challenge invites participants to maintain the Sabbath for 2 consecutive months. By overcoming the constant busyness that often consumes our lives, we can rediscover the restorative power of slowing down and appreciating the natural world around us. Together, we can rally support for the Earth Sabbath initiative by organizing Earth Sabbath marches, demonstrating our commitment to protecting the earth and promoting sustainable practices. Through collective action and a shared vision, we can create a ripple effect that inspires others to join this transformative movement. Embrace the Earth Sabbath and let us embark on a journey towards a more sustainable future, one day of rest at a time. Visit www.earthsabbath.world.
Hatujui ni maandamano kiasi gani yatafanywa mpaka Hiyo sheria ya Jumapili viongozi waitikie waweze kuipitisha. Sisi ni kuangalia na macho, tukeshe tukiomba. Wao ndio wana mbinu ambazo watazitumia, maana shetani ni mwerevu kwa hayo masuala, anajua mbinu anazozitumia, na kwa vile ameweka mikakati yote imekamilika na miradi yote imekamilika, tungojee tu tuone, ila tukeshe na kuomba tukingojea. Na kumbe ndio sababu washirika wake katika eneo la Europe ama European Union nao wamepanga kwamba European Union Parliament iweze kupitisha sheria kwamba Europe nzima yenye mataifa 27 kila nchi iwe ni sheria ya kwamba kazi zote zifungwe Jumapili. Hayo wanayasema ya kwamba mwaka huu kuna uchaguzi, lakini wanataka parliament ipitishe hilo swala. Ni watu gani hao? Wanaitwa European Sunday Alliance. Hii European Sunday Alliance ni mashirika 100 ya mataifa hayo, mashirika 100 ambayo yameunganika kwa nguvu. Sasa wanataka kwamba bunge lipitishe hilo, bunge moja la Europa. Wanasema katika gazeti la The Catholic Church in the European tarehe 1 mwezi wa 3 2024, European Sunday Alliance issues new manifesto promoting a work-free Sunday for all. Hayo mashirika ndiyo hayo yanasema ya kwamba wanatetea kwamba Jumapili iwe siku ambayo sio ya kazi. The Alliance is a broad network of more than 100 national Sunday alliances, trade unions, employers organizations, civil society associations, churches and religious communities in the European Union. The Alliance is committed to raise awareness about the unique value of Sunday for our society and on the importance of a common day of rest. Ni mashirika ambayo naona ni dunia nzima, mashirika yote ya kijamii wanataka Jumapili. Na Wamarekani nao hao wamepanga kwamba kuwepo na maandamano ya kuitisha iweze kupitishwa. Na wanasema ya kwamba furthermore, in view of the upcoming European Union elections in June 2024, the European Sunday Alliance calls on members of the European Parliament and candidates to the European elections to support the manifesto of its steering committee and recognize the value of the establishment of a weekly common day of rest by tradition on Sunday at the EU level for all citizens. Kwa hivyo hili jeshi linajua ya kwamba haya mambo yamekamilika na wakati umefika sasa wa vitendo. Na ndiyo sababu hili gazeti la Marekani ambalo linaitwa US Catholic Magazine mwezi wa pili lilisema ya kwamba Wakatoliki wameshangilia kwamba Jumapili inaenda kupitishwa, kwa hivyo wanaunga mkono hizi juhudi. Ngojea uone vile ambavyo watashikilia haya maandamano na utashangaa ya kwamba kumbe unabii umetimia. Na ndio sababu katika bunge la Senate mswada uliingia huko mwezi wa tatu ambao unaendelea kujadiliwa ya kwamba siku za kufanya kazi ama muda wa kufanya kazi kwa wiki upunguzwe, ndipo wafanyikazi waweze kupata muda wa kwenda kanisani Jumapili. Ndivyo wanavyosema hao waheshimiwa wenyewe walipokuwa wanajadili, na huo mswada unaendelea kujadiliwa ya kwamba wafanyikazi wapate muda wa kwenda kanisani Jumapili. Wasikie.
There's a pretty wild thing happening in America today. In 2000, 70% of Americans belong to a religious institution, but today that number is 50%. This has been a pretty precipitous decline in the ability or willingness of Americans to go to church or to a religious institution on a regular basis. And I think that has lots of broad impacts in our society. But there are a lot of reasons for that. But one of them is that Americans just have less free time. When you have to work 70 hours to get the same standard of living for your family that 40 hours would have gotten you a few decades ago, you don't have time to go to Wednesday night Bible study. You might not have the ability to even attend church or services on a Sunday. You can talk about church if you want or if you don't want, but It is just true that some of the leisure time activities, some of the institutions that Americans found value and meaning in are less accessible when you have to work these long hours. I'd love to just hear your thoughts on that.
Yeah, I mean, one of the biggest, it's one of the things we talked about with the 32-hour work week when we put that in our contract talks was the fact that we wanted to create work-life balance. And as I say, when you're working multiple jobs to live paycheck to paycheck, or you're working 7 days a week, 12 hours a day, something else is sacrificed in that. And it's what ends up happening. You have to sacrifice ability to go to church. If it's something else to do on a Sunday, maybe you get a Sunday off and you haven't slept all week and you spend the whole day sleeping. I mean, that is a reality a lot of workers face on some of the schedules they work. And I do believe Congress has an obligation here in spending priorities and regulations, and that may be an ugly word to some people that represent business. But
Listen, I agree with you. I think we should have an interest in leisure time, right? We should have an interest in making sure that people are able to find value outside of work. A lot of people find value in work, and I'm glad that they do, but a lot of people find more value by the institutions and the social clubs and the churches that they affiliate and spend time with outside of work. But that is just less accessible for people today, and that should be a public policy interest of the United States Congress, and I appreciate this hearing allowing us to talk about that. Thank you, Mr. Chairman.
Na kutahadharisha ya kwamba usitegemee kwamba kanisa litakutolea tangazo rasmi ya kwamba sasa Sunday Law imeanza. Vile viongozi wengine wanawaambia washiriki makanisani mwa kanisa letu pendwa la Seventh Day Adventist kwamba msiwe na wasiwasi, Sunday Law ikipitishwa tutawatangazia. Lakini neno la unabii linasema nini? Nabii wa Mungu alionyeshwa ya kwamba Sunday Law ikipitishwa, uongozi wa kanisa la Seventh Day Adventist utakubaliana na Sunday Law na kwamba watabadilisha ibada zao wasifanye Jumapili. Hayo yameandikwa wapi? Kitabu ni Review and Herald, March 18, 1884, paragraph 7 and 8. There is need of a Sabbath reform among us who profess to observe God's holy rest day. The Lord has a controversy with his professed people in these last days. In this controversy, men in responsible positions will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. They will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of custom and tradition. In churches and in large gatherings in the open air, ministers will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. Kiswahili. Kuna haja ya kufanya matengenezo kuhusiana na Sabato kati yetu sisi tunaodai kuitunza siku takatifu ya kupumzika ya Mungu. Bwana ana pambano na sisi tunaodai kuwa watu wake katika siku hizi za mwisho. Katika pambano hili, viongozi watachukua mwelekeo tofauti na mwelekeo aliyouchukua Nehemia. Wataipuuza na kuidharau Sabato wao wenyewe na pia kujaribu kuwazuia watu wengine wasiitunze kwa kuizika chini ya takataka za mila na desturi. Kwenye makanisa na kwenye mikusanyiko ya hadhara, wahubiri watawahimiza watu kuitunza siku ya kwanza ya juma. Hao ni viongozi wetu wapendwa. Na zaidi sana anasema katika kitabu cha The Great Controversy, page 608, paragraph 2. As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of their opposition. Men of talent and pleasing address who have once rejoiced in the truth employ their powers to deceive and mislead souls. They become the most bitter enemies of their former brethren.
Kiswahili, hilo wimbi linapokuwa linakaribia, kundi kubwa sana la watu wanaodai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini ambao hawajatakasika kwa ukweli, watatoroka na kujiunga na jeshi la upinzani. Watu wenye vipawa na wanaopendeza sana katika mahubiri yao, waliofurahia ukweli, watatumia uwezo wao katika kuwadanganya na kuwapotosha watu. Watakuwa maadui sugu wa wale waliokuwa ndugu zao. Hayo ndiyo tunayotarajia, maana neno la Mungu limesema. Ndiyo maana neno linatuhimiza ya kwamba ujitegemee, ujisimamie kiroho, usimtegemee kiongozi wala mshiriki wala mtu yeyote. Mshikilie Yesu, ndiye ataweza kukupitisha kwenye hili wimbi. Ikiwa hauna imani ya Yesu ndani yako, hautasimama. Je, uko miongoni mwa wale wanaomfuata mwana kondoo popote aendapo? Je, uko miongoni mwa wale ambao wanaendelea kutakasika kwa kweli? Ambao wameinua macho yao juu, wanamtazama Yesu pale hekalu aweze kuwatakasa na kuwasamehe dhambi zao? Na kumbe ndiyo maana nilikuonyesha katika lile somo lililopita la mwisho wa rehema kwa Wasabato, ya kwamba ishara kuu inayoonyesha ya kwamba rehema iko karibu kufungwa kwa Wasabato, ya kwamba hiyo ishara imeonekana. Na ndiyo sababu kanisa letu linazidi, hali yake inazidi kuwa kama ya walokole. Kwa mfano, katika mahubiri yetu ya hadharani kule Jamaika, acha nikuonyeshe sehemu ambapo kanisa letu walipokuwa wanafanya mahubiri hadharani in public, walikuwa wanadansi kwa street, sio mchezo. Ndio hao waone.
Happy Sabbath, everyone. The West Jamaica Conference is pleased to identify with this afternoon's gathering, Global Youth Day.
Na kumbe ndio maana Mungu amepeana onyo nchini Marekani. Tarehe 8 mwezi huu wa 4, ilikuwa mchana adhuhuri kabisa, giza lilifunika nchi ya Marekani.
Watu wakaliona kuwa ni tukio la kisayansi, maana wanaliita ni eclipse ama kupatwa kwa jua, lakini maandiko yanaliangalia vingine. Acha nikuonyeshe vile ilikuwa mchana sehemu moja na kuonyesha ilikuwa mchana, mara ikageuka ikawa usiku. Kwa sababu haukuwa huko nami sikuwa huko, wacha tuangalie, alafu nitakuonyesha kwa unabii inamaanisha nini.
Oh my God. Holy crap. Oh! Holy crap. Oh my God. Holy crap, take your glasses off.
Katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 14, neno linasema, "And God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and for years." Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hivyo neno limeshuhudia ya kwamba Mungu alipoumba jua na mwezi na nyota, aliziweka for signs. Kwa hivyo chochote kinachohusiana na jua na mwezi na nyota ni signs, na kila kizazi kimekuwa na signs zake. Hiyo ishara inapoonekana ama hizo ishara zinapoonekana mbinguni, kizazi hicho kinaelewa ya kwamba unabii fulani ambao tunautarajia tumeonyeshwa dalili ya kwamba umekaribia. Kwa mfano, Yesu alipozaliwa, ile nyota ilipoonekana angani, waliotambua maana yake tu ni wale the wise men from the east, na ukweli wakafuata mpaka wakampata Yesu. Hii ishara ya juzi ambayo imetokea Marekani, wanasema ni tukio la kisayansi, lakini wacha tusome kwanza ndipo nikueleze. Neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe akasema, ambaye ni muumba wetu aliyeumba jua na nyota na mwezi, alisema katika kitabu cha Luka 21 na mstari wa 25, anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Na katika mstari wa 28 akasema maana yake tunapoona hizo ishara, basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni na mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Yesu alisema ya kwamba hakutakuwa na sign kwa jua na mwezi na nyota, but signs kwa wingi, dalili nyingi. Na akasema hizi signs zinapoonekana, inueni macho na mchangamke, mjue ya kwamba wokovu wetu umekaribia. Katika kitabu cha Amos 8 mstari wa kwanza hadi 13 inazungumza juu ya mwisho wa rehema ama kufungwa kwa rehema. Ni ile Amos ambayo tumezoea ya kwamba tazama, nitaleta njaa duniani, sio njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali ya kuyasikia maneno ya Mungu. Amosi 1 anaonyeshwa kikapu chenye matunda wakati wa mavuno. Na mavuno ni nini? Mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Christ's Object Lessons page 71 paragraph 3 anasema, the harvest is the end of probationary time. Kwa Kiswahili, mavuno ni mwisho wa muda wa rehema. Kwa hivyo kitabu cha Amosi kinazungumzia juu ya mwisho ama kufungwa kwa rehema. Na ni nani wanafungiwa rehema? Wale ambao wamepata nuru wameikataa. Maana katika mstari wa 5 anasema ni wale wanaojua Sabato wanaitunza, lakini wanaitunza mpaka hata biashara wanafanya kwenye Sabato. Sasa anasema watafungiwa rehema. Katika mstari wa 11 inasema watafungiwa rehema. Na ni ishara gani Amos anasema ya kwamba itaonekana kuashiria kwamba rehema inaenda kufungwa? Na hiyo dalili ama ishara ndio inatakikana Wasabato wazingatie, kwa sababu rehema itafungwa kwetu kwanza. Ni ishara gani Amos anasema itaonekana ndipo iwe ishara kama zile Yesu amesema na ile Mwanzo imesema ya kwamba zinapoonekana ni ishara kutuonya ya kwamba unabii fulani unaenda kutimia? Ukisoma Amos 8 na mstari wa 9 inasema, and it shall come to pass in that day, says the Lord God, that I will make the sun to go down at noon, and I will darken the earth in broad daylight. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Kwa hivyo kulingana na Amos, anasema ya kwamba tukiona dunia inafunikwa na giza, tusilichukulie kwamba ni swala la hivi hivi. Kila kizazi kinapoona haya mambo kinajiuliza ya kwamba je, ujumbe wa Mungu unasema ya kwamba ni unabii gani ama ni jambo gani tunatarajia? Wanakumbuka kwamba hili ni onyo kwamba tukio fulani liko karibu kutokea. Kama Wasabato tunatarajia ya kwamba mlango wa rehema kwa Wasabato utafungwa hivi karibuni, maana wakati umeonekana kwamba umefika. Na pia Jumapili ya lazima ama Sunday law iko karibu kupitishwa. Na pia hukumu ya walio hai iko karibu kuanza. Na zaidi ya hapo ya kwamba Yesu atarudi. Tunapoona hizi ishara kwenye jua na mwezi na nyota, tujue ya kwamba sio tukio la kawaida tu, ni onyo ama ni ishara fulani. Na sio hayo tu, roho ya unabii inasemaje? Dada White anasema ya kwamba alionyeshwa ya kwamba rehema itakapofungwa kwa dunia, Yesu atakapokuwa anaondoka kwenye patakatifu, jua litasimika, dunia itafunikwa na giza. Hiyo ndiyo ishara tosha kwamba rehema imefungwa. Yanapatikana wapi? Katika kitabu cha Early Writings page 280 paragraph 1 anasema, as Jesus moved out of the holy place, I heard the tinkling of the pearls upon his garment, and as he left, a cloud of darkness covered the inhabitants of the earth. Kwa Kiswahili, Yesu alipokuwa akiondoka pahali patakatifu, nilisikia mlio wa vingele kwenye vazi lake, na alipokuwa anaondoka, wingu lenye giza liliwafunika wakaao duniani. Ndiyo hayo. Na kitabu kingine katika kitabu cha The Great Controversy, page 614 paragraph 1. When he leaves the sanctuary, darkness covers the inhabitants of the earth. Anapoondoka katika patakatifu, giza liliwafunika wakaao duniani. Na Marekani ni nini kilitokea? Ukikumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 3 uliopita usiku, kwenye anga za Marekani ilikuwa full moon, mwezi mzima kabisa, yaani mwezi hapa juu mbara mwezi ulikuwa mzima kabisa, full moon. Mara mwezi ukafunikwa na giza lililochukua 5 hours. Hiyo naita eclipse ya mwezi. Ilifunikwa kwenye nchi gani?
kwenye nchi ya Marekani. Wiki mbili baadaye ndipo tunaona tena mwezi unafunika jua na giza linatokezea nchini Marekani. Cha kushangaza ni kwamba siku hiyo hiyo ambapo kumekuwa na eclipse of the sun, ambapo kumekuwa na giza mchana peupe Marekani, tena ile nyota kubwa sana inayoitwa Devil Comet ambayo inapita mara moja baada ya miaka karibia 71 ilipita saa ile ile ambapo kulikuwa na eclipse. Kwa hivyo kumetokea Marekani na ishara, signs zinazohusu the sun, the moon and the stars. Na Yesu alisema the sun, the moon and the stars were created for signs. Na katika Luka nikukumbusha, amesema ya kwamba kutatokea na signs in the sun, moon and stars. Signs, not one sign. Angesema ni one sign, tungechukulia ile ya miaka iliyopita ambapo jua lilifunikwa na mwezi ukawa damu na nyota zikaanguka. Lakini anachosema ni signs kwa wingi. Na tumesoma na wewe ya kwamba wewe kama mtoto wa Mungu ambaye anasoma neno la Mungu na anaelewa unabii, hii sio ishara ya kawaida. Cha ajabu ni kwamba pale Marekani ambapo hiyo eclipse imepita kuanzia pwani moja ya Marekani hadi pwani nyingine, tena mwaka wa 2017 eclipse kama hiyo tena ilipita. Ukichanganya eclipse ya 2017 ambayo ilikuwa onyo, uongeze na hii ya 2024, inatengeneza alama ya X angani, alama ya kukataliwa. Ndiyo hiyo, iangalie. Hiyo ndiyo mapu inayoonesha mahali ambapo hizo eclipse mbili zilipita na kukutana, inatengeneza X, alama ya kukataliwa. Alama hiyo nyekundu, X ya kukataliwa. Na ndipo siku hiyo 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 nyota ikapita. Alafu useme ni jambo la kawaida. Hapana, kwa Msabato tunafikiria kwamba kuna unabii ambao umeonyesha dalili mapema kwamba unaendelea kutimia. Kwa hivyo kwa Msabato jitayarishe. Mlango wa rehema unaweza ukafungwa kwetu kwa sababu tumepokea nuru ya ajabu, lakini hatujatembea kulingana na ile nuru. Mlango wa rehema utafungwa na kuonyesha ya kwamba Mungu amewatayarisha watu wake ambao wamekubali kuwa tayari ili waweze kutumika kueneza injili duniani pote, wapeane the loud cry, ndipo Yesu aweze kurudi. Mlango ufungwe kwa dunia nzima sasa. Hizo ishara ambazo zimeonekana Marekani angani, ambazo tumeziona na kuzisoma, haimaanishi na isije ikasemekana ya kwamba nimesema kwamba rehema imefungwa ama hukumu ya walio hai imeanza. Ni kwamba nimesema ya kwamba ni ishara ambazo Mungu amepeana watu wa Mungu waamke kwamba tumeona ishara, maana maandiko yanahimiza ya kwamba tuone ishara. Ni ishara za maonyo ambazo Mungu amepeana kutuamsha. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo wake kwetu. Ananipenda mimi na anakupenda wewe. Ndiyo maana ametuambia haya mapema, yanapotimia imani yetu iongezeke na upendo wetu kwake uongezeke. Anasema katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 23 na 29, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Kwa hivyo Yesu ametuambia mapema ili aongeze mambo mawili kwetu. Jambo la kwanza, upendo wetu kwake, na pia iongeze imani yetu. Ndio maana tunayaangalia haya masuala ambayo yanaendelea kutimia, ndipo tuweze kujitayarisha. Bwana akubariki sana, na mengi nitakuletea zaidi. Sambaza huu ujumbe kwa wenzako. Hakikisha kwamba Mwadventista uko tayari kwa haya masuala. Neno ambalo Yesu ametuachia ni kwamba tuweze kukesha na kuomba as individuals and as a family. Familia, kujeni pamoja mfanye maombi, na mtu binafsi jiombee. Neno tuliloachiwa, watch. Na mimi kama watchman on the walls of Zion nimekuonyesha haya. Bwana akubariki nami anibariki, tusikose kwenye siku hiyo.